Watu wanatapeliwa mchana wenyewe mmekaa kimya.
Zungumza na mashabiki wa Yanga.
Wewe kwanza swali lako umelikosea kosea. Sisi hatujachaguliwa, ni nidhamu yetu, uungwana wetu, ndio maana tunakwenda kukata viingilio kwenda uwanjani. Ukishakuwa ni muhuni huwezi kupata nafasi hiyo, na ndio maana wameitana sehemu.
Basi
Unajua ni mateknishi, wameitana sehemu. Waangalie huku bakuli lilikuwa linapita. Haya, mwenye 100, 150, 200.
sasa zungumza na mashabiki wa Yanga basi.
Hey, wajanja wale. Mimi si mtu wa kafu. Kafu alikupiga fine, maana yake ile hela wanakukata kwenye hela zao wanazokupa wewe kama qualify kwa robo finali, wanapunguza.
Sasa wanachangishana ili iwe ya nini?
Sasa ndio wewe ujiulize kaka, yani ndio ujue kwamba ukuta wa Bunju unataka uendelee kusimamishwa, sasa wamezunguka. Kwa sababu kafu ukipigwa faini sio kwamba wana account number eti kwamba umeshapata hela uwe tu au lipa namba. Huo ndio mchongo mchongoma. Mimi ni mtu wa kafu naelewa. Huo ni mchongo mchongoma. Asiye nacho baki nacho tuishi. Ndio huo. Mpe muruke, 100 unayo weka hapo, 150 weka hapo. Watu wakafurahi. Mimi ni mtu wa kafu. Anaibisha atoke mbele. Nimezungumza na Afande Mlilo. Nimemuomba leo rasmi. Endapo Yanga tutashinda kesho, tutaongeza point kwenye orodha ya vilabu bora barani Afrika. Tutashika nafasi ya 5. Haijawahi kutokea timu Tanzania, haijawahi kutokea timu Afrika Mashariki kwenye orodha ya klabu bora barani Afrika ikafika nafasi ya 5. Hawa wafungwa wamerukaruka sana, cheza cheza sana mdako hapa, lakini wameishia nafasi ya 7. Sisi Young Africans misimu miwili chini ya GSM, chini ya Engineer Hersi Said, tunaikaribia nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo nimwambie Afande Mlilo, kitokea Yanga tumeshinda, basi Jumapili inshallah kila tawi la Yanga, kila mwana Yanga atakuwa anatembea anatakiwa apate askari wawili kulia na kushoto, kwa sababu hawa ni mashabiki wa club namba 5 kwa ubora Afrika. Yaani sisi tunaweza kutumia kama mlima Kilimanjaro kuvutia watalii kuja kuona hiyo club namba 5 kwa ubora Afrika ikoje. Na nikawatumia barua CAF kwenye ile group letu sisi, nikawaambia hamjawahi kusherehekea, hamjawahi kujivunia kama ambavyo Yanga tutajivunia tukifika nafasi ya 5. Kwa hiyo tutawafundisha na Afrika namna gani nafasi ya 5. Unajua nafasi ya 5 ni hesabu za kiganja hichi.
Kwa mmoja.
1 2 3 4 5.
Sio mbali lakini na majirani zenu.
Wako wapi?
Nafasi moja, wao saba.
Sasa shehe unakuja mpaka vidole vya mguu. Ngoma ina change hiyo. Yosi, mimi wewe unafikiri mimi nikienda juu anakuja wapi?
Unapiga hapo hapo. Nani anakuja juu?
Issue ni kufuzu. Nimeingia robo finali, mimi nimeongeza pointi na kuna wengine wanafuzu na robo finali, pointi zinabadilika hapo shehe wangu. Huo ni mchekecho kwenye chujio. Pumba kule, mchele hapa.
Pumba nani?
Msipite pale karibu.
Nasema huo ni chujio papa linapigwa hivi. Kesho Yanga tumeshinda ni chujio kafu anapitisha hivi. Pumba kule, mchele juu. Haya pumba peleka kule. Katupe kule.
Yaani Jumapili msipite pale karibu na uwanja.
Eh?
Hiyo furaha ya askari wawili huku na huku, msipite karibu na
Yaani furaha ya Jumapili ni kwamba sisi kama inavyolindwa mbuga ya Serengeti, kama inavyolindwa mlima wa Kilimanjaro, ndivyo wana Yanga inabidi tulindwe. Kwa sababu kuna watu kutoka Morocco, kutoka Afrika Kusini wanataka kuja kujifunza. Kuna watu kutoka Ulaya wanataka kujua club namba 5. Hiyo ni 5. Yaani juu hapo kuna Al Ahly, sijui kuna Wydad, sijui kuna Usma, sijui na timu gani nyingine hapo. Ndio sisi tumo yani kwenye hilo kapu. Yaani kwa mfano wakiamua CAF, wakiamua waanzishe mashindano ya timu 5 tu. Tumo.
Mumo.
Yaani ukitaka hiyo sababu wameshaambiwa wasipite pale Taifa.
Tumalizie kidogo. Kuna kauli moja ya kocha wenu Sead Ramovic aliwahi kumwambia kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena kipindi wapo kwenye ligi ya Saudi. Alimwambia kwamba wewe unatamba kwa sababu una kikosi bora. Mimi nikipata kikosi kama cha kwako huwezi ukanigusa. Pengine kile ambacho alikizungumza kwenye mechi ile ambayo iliwahusisha wao ndio kile ambacho anakionyesha akiwa na Young Africans.
Huwezi kufananisha TS Galaxy na Young Africans. Tunaheshimu sana kazi nzuri ambayo Ramovic aliifanya Galaxy. Lakini quality ya players wa TS Galaxy ndugu yangu ni mbingu na ardhi na quality ya wachezaji wa Yanga. Yanga kuna high profile player, kuna wachezaji wazuri wakubwa kuliko Galaxy. Mbali mno. Wale wachezaji wake wengi alikuwa anawatoa kwenye under 20, anawatumia. Anawanunua wachezaji wale kwa milioni 3, milioni 4, anakuja kuwatumia. Yanga anazungumza milioni 300, milioni 600, players wenye profile kubwa. Kwa hiyo huku yeye mwenyewe Ramovic ana enjoy. Kwa sababu ambacho angemfundisha kijana wa Galaxy Akipractice angerudia mara 20, kwa Azizi ni mara moja tu. Kwamba kamata piga akapiga kamba. Kwa hiyo hii faida ya ubora ambao tuko nao. Afu nimemtaja Aziz Ki hapa nimekumbuka. Aziz Ki yuko form sana ndugu yangu.
Nini tena?
Jana nimemshuhudia mazoezini. Stephane Aziz Ki, Mwenyezi Mungu amjalie, anaweza kwenda kutuamulia mechi.
Anaitaka mechi vibaya mno.
Yuko form vibaya mno Stephane Aziz Ki. Vibaya mno. Anaweza kwenda kuwa sehemu ya watu wakatuamulia mechi. Naamini kabisa. Mzize yupo. Ofa za Mzize sasa hizi sasa kufuzu. Mzize tukienda robo finali hapa ofa yake inabadilika. Bei yake mwanzoni hapa ilikuwa ni 20 bilioni. Akiingia robo Mzize. Sasa Sheikh unazungumza bilioni 30 hapo. Inachangamka kidogo. Alafu Mzize unajua hana mawinga.
Alafu bado mdogo.
Mzize hana mawinga. Sijui yaani wewe unapita Yanga. Yaani hamna sijui unakuja Yanga, hakuna sasa, unakuja Yanga. Ni mchezaji wetu tumemlea, hakuna maana hamna winga.
Bageni hamna.
Si upitie kwanza kule ongee naye uje huko. Unayemtaka Mzize njoo mezani kwa sababu Mzize baba yake ni sisi, mama yake ni sisi, ndo tumemlea yule.
Yaani njoo Yanga reception pale.
Kwa hiyo tukupigie hesabu kuanzia nepe alizokuwa anavaa mpaka leo ifiki 30 bilioni. Sasa mchezo bwana.
Najivunia Yanga.
Najivunia pia Yanga Afrika. Tuje kesho ndugu zanguni tukamchinje Mwarabu. Tiketi tushapata.
Galaxy.
Wamepata. Hao watakaowasaidie.
Hamjambo? Mko vizuri eh?
Wasaidie.
Shikamoo imeishia hapa shikamoo. Fika mdomoni ikarudi.
Ai, la mwisho.
Hawa ukikutana nao TikTok hawa akishakuwa ni official lini hayuko vile kabisa.
Sura nyingine.
Hapa anaweza kuwa anaitwa Lina.
Ila kule official
Ila akishawasha data akawa official lini unamsahau.
MC nani sijui. Ali, swali la mwisho. Mpaka sasa hivi weekend hii tuna mechi mbili kwa ujumla wa kitaifa.
Wewe sikiliza, usizunguke, mechi ni moja tu kubwa, kesho Benjamin Mkapa.
Ngoja ngoja ngoja. Sawa, sawa. Timu moja ndio imeruhusiwa kupata mashabiki.
Sasa unaangalia mechi kama unacheza PlayStation.
Timu moja ndio imeruhusiwa, timu moja ndio imeruhusiwa kuingiza mashabiki. Zungumza na mashabiki wa Yanga ambao
Hatujaruhusiwa. Yaani useme kama ilikuwa kuna uchaguzi kwamba nyie muende nyie msiende.
timu moja imepata.
Hawa ni wahuni. Kwa nini waandishi mnaficha hili neno? Mnaona nini kuongea? Mnapata shida gani?
Basi zungumza na mashabiki wa Yanga.
Wewe kwanza swali lako umelikosea kosea. Sisi hatujachaguliwa, ni nidhamu yetu, uungwana wetu, ndio maana tunakwenda kukata viingilio kwenda uwanjani. Ukishakuwa ni muhuni huwezi kupata nafasi hiyo, na ndio maana wameitana sehemu.
Basi
Unajua ni mateknishi, wameitana sehemu. Waangalie huku bakuli lilikuwa linapita. Haya, mwenye 100, 150, 200.
sasa zungumza na mashabiki wa Yanga basi.
Wajanja wale.